Tunaishi katika ulimwengu ulioharibika, lakini Mungu pamoja na hayo yote yanayoendelea duniani, ukosefu wa maadili, uharibifu wa kila mahali, machafuko ya kila namna yanayoendelea duniani, Mungu bado anawaita watoto wake akiwapatia matumaini ili wadumu kuishi kwa uaminifu, wakidumu kutenda mapenzi yake. Ukweli ni kwamba dunia kuendelea katika maovu hakukufanyi mimi na wewe kuendelea katika dhambi. Badala yake tunaitwa kudumu kuendelea kumtegemea Mungu katika kila hatua, maana Mungu anatafuta waaminifu, waaminifu ambao waliishi katika maisha ya dhambi, lakini wakidumu kutafuta utakatifu wangali katika dunia hii. Ndiyo maana Mungu anatuita kila wakati ili mimi na wewe tujiweke tayari kwa ajili ya ujio wake. Kwa nini? Yeye anakuja kuchukua wadhambi walioachana na dhambi na sio wadhambi wanaoendelea katika dhambi. Na hivyo tungali na wakati huu wa kujitayarisha. Ajenda yetu kubwa ni hii: kudumu katika uamsho na matengenezo ya kweli, lakini pia kudumu katika ubatizo wa Roho Mtakatifu na kudumu katika kulichunguza neno na kulijifunza kwa uaminifu wote, na zaidi ya yote kukesha na kuomba. Ndiyo sehemu ya wacha Mungu wanaomngoja Yesu kuja mara ya pili. Swali ni hili: unaishije katika ulimwengu huu ulioharibika? Ukamilifu katika machafuko inawezekana pamoja na Bwana. Na hivyo Mungu ananiita mimi na wewe kujiweka tayari, maana muda si mbali mfalme atarejea. Jiweke tayari, Yesu anakuja.